Hii mechi ya nne. Kwa awamu hii ujio wake alivyokuja, amekuja kwa heshima, kwa sababu kile ambacho alikuwa anakifanya mara kwa mara tunamwazibu magoli mengi, sasa hivi hajakifanya. Hata mechi ya leo kama ulivyoona, kifupi ka dominate sana, kacheza mpira mzuri, lakini kuna madhaifu ambayo yamejitokeza, ndio maana kaadhibiwa. Ndio.
Waiti, mchezo ni kama Simba leo ilikuwa ni siku yao bora kabisa. Lakini kama ulivyosema madhaifu yamesababisha goli la jioni. Kwako ulizani mechi ni sare?
Mechi kiufupi kama ilikuwa 50-50, maana kipindi cha kwanza walishambulia dakika 15, lakini pia mpira ulivyokuwa unachezwa, yes, nikasema hiki kitu ambacho nilikuwa nakitafuta. Mara nyingi sana dabi kama hizi kuzipata ni nadra. Wamecheza mpira ambao ulikuwa unatakiwa kuchezwa, lakini sijui kwa nini kitu ambacho kimesababisha mpaka wameenda kupoteza. Inawezekana labda pressure au kitu ambacho walikitaka kwa kiu sana wakashindwa kufanya yale ambayo yalikuwa yanatakiwa kufanya. Lakini nipongeze benchi la ufundi kwenye timu yangu. Gamon ni kocha ambaye kiufupi ana mapana makubwa sana ya kujua mpira. Alivyoona hawa wamekuja kwa njia ya kuweza kumiliki mpira na wanashambulia kwa kasi, akaona atulize, akasema basi tulizeni. Timu yetu ikatuliza kwa kucheza pasi nyingi na kuweza kumiliki dimba. Hilo ndio limesababisha sisi kuweza kupata matokeo chanya kuanzia kwenye mpira na pia kupata matokeo ya goli moja.
Ateba alizungumza vitu vingi sana kuhusiana na mabeki wa Yanga, kuhusiana na Ibrahim Bacca na vitu hivyo kama kadha wa kadha. Leo ni kama Ibrahim Bacca ametaka kumuonyesha mimi ndio Ibrahim Bacca.
Ni kweli Ibrahim Bacca ni beki mzuri, lakini pia nisiache kumsifia Ateba kwa sababu kitu ambacho alikiongea alikionyesha, amekionyesha kitu hicho. Kwa sababu gani? Alipania sana kucheza na kuilinda ile kauli yake aliyosema kwamba mabeki wa Yanga ni dhaifu. Kwa hiyo mara nyingi sana aliweza kumpa pressure mpaka inapelekea kuonyesha madhaifu makubwa kwenye upande wa beki yetu, kwamba hakuweza kusukuma kile ambacho aliambiwa kwamba asukume, ila sijajua mfumo wa ticha alikuwa kwamba Boka alikuwa anaweza kushambulia, lakini ndani ya kile kitu ambacho alikuwa anashambulia, lile pengo lake au uwazo wake alikuwa anasogea Ibrahim Bacca, ndio maana uliona kama kitu kama mvutano fulani. Lakini ni msifu Bacca pamoja na Ateba wameonyesha kile kitu ambacho kusema kwamba head to head wamefanya kitu ambacho kiufupi kilikuwa ni cha uwezo mkubwa sana. Tackling alizolala nyingi sana Ibrahim Bacca, lakini pia uwezo wa Ateba kuweza kukimbia na mpira, kuweza kukinga mpira na pia kuweza kupiga cross kwa kasi, naye pia ameweza kuonyesha uwezo ule. Lakini kubwa zaidi mpira ulikuwa mzuri, lakini kitu ambacho tulikuwa tunakitegemea kupata ushindi ndio tumepata ushindi.
La mwisho, alama 5 tayari umeshamwacha mtani, ndio safari ya ubingwa ishanoga.
Hapana, ubingwa bado sana. Hii kama marathon. Hii ni mechi ya kwetu sisi, sio ya kusema kwamba tunaenda kutangaza ubingwa, lakini ndani ya marathon hizi za NBC au za ligi kuu kuna vitu vingi sana. Kikubwa zaidi tunawaombe wanaanga wenzangu, tuendelee kuwaombea wachezaji wetu, na pia tuendelee kuombea benchi la fundi waendelee kufanya vizuri kama walivyofanya mechi hii. Sisi kwetu kila mechi ni fainali. Kumfunga mtani sio kana kwamba umechukua ubingwa. Mbeleni huko tunaweza tukapoteza. Kama mwaka jana tuliweza kumfunga mtani mara mbili kote, hakuweza kufua dafu, lakini tukaenda kufungwa na EF kama msimu wa kwanza ule. Haya kwetu sisi sio matokeo ya kusema tunaenda kupata ubingwa. Bado tuna haja ya kuvuna point.